Tuko na wakili Karim kutoka Advalorem Attorneys. Huyu ni mwanasheria, lakini hapa kubwa zaidi tunazungumzia kuhusiana na scenario nzima ambayo imetokea kati ya Marioo msanii wa muziki, lakini vile vile pamoja na Chino, ambako siku ya jana Marioo alimtuhumu Chino kuhusika kuweka sumu na kupelekea yeye mpaka kulazwa hospitali. Karibu sana Rick Media kwanza.
Asante sana.
Okay. Nataka kufahamu mtu anapotoa tuhuma kwamba msanii mwenzake amehusika kumwekea sumu, hii kisheria imekaeje?
Asante sana. Kwanza kama ulivyonitambulisha, naitwa Karim Magimba, ni mwanasheria, nafanya kazi katika ofisi ya mawakili iliyopo Sinza, Dar es Salaam ya Advalorem Attorneys. Nikija kwenye msingi wa swali lako ulouliza juu ya tuhuma zilizotolewa na msanii kwa msanii mwenzake, kwa maana nitazungumzia katika muktadha mbili. Moja muktadha ya jinai, lakini ya pili ni muktadha ya civil, kwa maana ya madai. Tukiangalia tuhuma za mtu kumtilia sumu mwenzake, moja kwa moja hiyo inarelate katika kesi za jinai. Kwa maana tunazungumzia mtu anayemtuhumu mwenzake amemtilia sumu, ana wajibu wa kwenda katika vyombo vya dola ili kuweza kufanikisha ama kufacilitate mchakato mzima wa yeye kupata haki yake. Kwa maana tukirejea katika sheria, kwa maana kanuni za adhabu sura namba 16, sheria inatoa mwongozo ama inatoa adhabu na nini cha kufanya juu ya mtu akiwa na tuhuma kama hizo. Hivyo kama atakuwa na ushahidi, kwa maana ushahidi tunazungumzia katika sehemu nyingi, kwa maana nilisikia kwamba aliposti picha akiwa hospitali.
Yeah, aliposti video ikimuonesha akiwa hospitali na ametundikiwa drip na kuandika maneno kadhaa, lakini moja ya neno ambalo aliandika anahisi huenda amehusika kumwekea sumu, lakini Mungu mkubwa wamewahi.
Yeah, na kama nilivyosema picha peke yake haiwezi ikaweza kuthibitisha kwamba huyu mtu alikuwa anaumwa na sababu ya kuumwa kwake ilikuwa ni hiyo sumu. Kuna vitu vingi sana vitaangaliwa katika jinai ili kuhakikisha haki ya kila mmoja wapo inapatikana. Na ndio maana kuna ripoti ya daktari na masuala mengine mengine ambayo kimsingi kesi kama hizi mara nyingi zinakuwa zipo chini ya jamhuri. Kwa maana tunazungumzia jeshi la polisi na serikali ndio watakuwa wanahusika zaidi katika kufacilitate mchakato mzima wa upatikanaji wa haki kwa mtu ambaye inasemekana amepewa sumu. Kwa hivyo mtu ambaye anathibitisha hilo, amini mtu ambaye ana hizo claim ama anayo malalamiko, basi anapaswa aweze kuthibitisha katika chombo kikuu cha utoaji haki ambacho ni mahakama. Basi na ikithibitika hivyo, haki yake itapatikana. Unaelewa? Kwa maana naposema haki nikiwa namaanisha huyu alofanya hiyo jinai na huyu alofanyiwa hiyo jinai.
Okay, Marioo ameandika mtandaoni. Chino akaamua kumfungulia kesi Marioo kwa kumtuhumu licha ya kuwa ameandika mtandaoni. Hapo inakuwaje?
Sasa ndio maana nikasema mara ya kwanza kabisa kwamba hili swala lipo katika muktadha mbili, moja ya jinai lakini nyingine ya madai. Sasa nimeelezea kwenye jinai, labda tukija kwenye madai, mtu kama Chino sasa pia ana wigo wa kuweza kwenda kwenye kufungua shauri la madai katika kulinda interest zake. Kwa maana tumezungumzia kwamba tukimzungumzia Chino tunamzungumzia ni msanii mkubwa sana sasa hivi, na kama unavyojua juzi kati kulikuwa na hizi tuzo na amefanikiwa kupata, which means kwamba watu wana recognize uwepo wake, wana recognize kazi yake na brand yake pia. Kwa hiyo huwezi jua brand yake imechafuliwa vipi katika swala zima la kuweza kupata hizo tuhuma. Kwa kimsingi anaweza akafungua kesi za toti ambazo zinarelate katika civil, kesi za madai. Kwa maana tunaweza kusema amefanyiwa defamation, kuchafuliwa brand yake kwenye hilo. Kwa hiyo ikimpendeza anaweza akafungua hilo shauri, mwisho wa siku anaweza akapata haki yake kulingana na hilo shauri litakalofunguliwa.
Okay. Mfano sasa Chino akamshtaki Marioo, ni adhabu gani ambayo anaweza akakutana nayo Marioo baada ya kushtakiwa?
Akamshtaki, kimsingi mara nyingi inakuwa ni kulipa faini ambazo kimsingi inategemea sasa na yeye atakacho claim, atakachoiomba mahakama. Kwa anaweza akamuomba mahakama, mahakama iangalie ni namna gani mtu anaweza akalipwa. Kwa atalipwa kiasi cha fedha atakachoomba kulingana na yeye tuhuma zile zitakavyofikia.
Okay, lakini pia wakati huo naomba pia kufahamu, let's say hizi tuhuma tayari zishafika polisi na mara nyingi polisi wanakuwa wanaendelea na utaratibu wao, wanakuambia usiende mbele ya chombo cha habari na ukaongea wakati tuko kwenye uchunguzi wetu. Then Marioo akawa ameongea mbele ya chombo cha habari. Kisheria hapo polisi wanaweza kusitisha kuendelea na uchunguzi wao ama nini kitatokea kwa Marioo kwa kukiuka labda taratibu za jeshi la polisi?
Kimsingi kwa maana kwamba hata kama mtu anayetuhumu akiliongelea hilo swala nje, polisi kama polisi hawawezi kuthitisha kuendelea kuchambua ili kuweza kupatikana kwa haki kwa yule mtu anayemtuhumu mwenzake. Ila isipokuwa mara nyingi jeshi linapopokea malalamiko ama tuhuma kama hizo, wanapenda kuachiwa wao kwa uhuru, kwa sababu wana wataalamu, wana vifaa, wana kila kitu kwa ajili ya kuweza kuthibitisha, amini kwa ajili ya kuweza kufanikisha kukusanya ushahidi, na ushahidi utapelekwa mahakamani kwa ajili ya kuthibitisha hizo tuhuma, na mwisho wa siku haki iweze kufanya nini? Kupatikana.
Ikitokea imethibitishwa kwa polisi ni kweli, Chino anaweza akapata adhabu gani hasa kwa kesi kama hizo yani?
Tunazungumzia kama tunazungumzia kwamba kwa sababu hapa tuzungumzie polisi pase, tunazungumzia Marioo. Marioo akiweza kuthibitisha kupitia jeshi la polisi baada ya uchunguzi kukamilika, kwa maana mahakama sasa ikishamtia hatiani mtu, kwa maana kwamba huyu ameweza kumtilia sumu huyu mtu, hilo ni jaribio la kuua, na jaribio la kuua kifungo chake kinaweza kikafika zaidi ya miaka 20. Ni jaribio la kuua.
Okay, kwa kesi kama hizi, kwa experience yako, zimewahi kutokea labda kwa nchi gani ama wasanii gani, na au wasanii ukikumbuka wamewahi kukutwa na adhabu gani?
Kwenye reference hizi kesi zinatokea, lakini kwenye muktadha wa nchi yetu hapa Tanzania bado hatujawahi kusolve kesi ya namna hiyo, kwa maana msanii kulalamika ametiliwa sumu na mwisho wa siku amepeleka mahakamani ile kesi kuweza kuthibitisha na mtu ametiwa hatiani. Lakini kwenye nchi kama za Uingereza ama tuseme Marekani pia kuna wasanii wengi ambao kimsingi wameweza kukutwa na hiyo hatia, kwa sababu mwisho wa siku sio kukutwa tu na amini, sio tu kushtakiwa bali pia kukutwa na hatia, kwa sababu kimsingi mpaka sasa hivi kati ya Marioo na Chino kinachotokea ni tuhuma. Hamna mtu yoyote aliyokutwa na hatia. Huyu kamtuhumu mwenzake, na kumtuhumu kisheria inaruhusiwa. Hata mimi naweza nikakutuhumu wewe. Sasa nikishindwa kuthibitisha juu ya zile tuhuma, ndo tunapokuja swala lingine, kwa maana umenichafulia brand yangu, umenifanyia defamation. Hivyo sasa mambo mengine yatakuja kutokana na discretion yule alokuwa anatuhumiwa.
Okay. Mapema leo Marioo, I mean Chino amebadilisha picha yake ya mtandaoni, tunaita DP yake, na ameweka picha akiwa na Marioo. Sisi waandishi tukapata majibu mambo yako sawa. Chino akaamua kulimaliza hili kifamilia zaidi. Ikatokea mtu wa pembeni akadai yeye ni shabiki, hajapendezwa msanii wake kuandikwa vile, kushutumiwa. Ana uwezo ama anayo haki ya kwenda kushitaki ama kufungua kesi dhidi ya msanii husika? Ni shabiki tu huyo.
Kimsingi kwenye sheria kuna kitu kinaitwa locus. Locus ni ile hali ya wewe kuguswa na lile tatizo. Yaani una interest gani katika zile tatizo lililotokea. Kama utaweza kuonyesha mbele ya mahakama kama mimi nina interest hii na hii na hii, basi unaweza ukashtaki on behalf, la kwanza. Lakini la pili, mpaka upate consent kwa yule mwenye tatizo mwenyewe. Hii nikiwa na maana kwamba maybe anakupa power of attorney kwa ajili ya kusimama on behalf, lakini hii tunazungumzia kwenye zile kesi za madai. Jinai unasimama mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo kama wewe shabiki, kama wewe member, ama wewe ni nani ambaye una interest katika ile shauri hususan za la madai, unaweza ukafungua, lakini Hatua ama kuna procedure lazima zifuatwe ili wewe kufikia hilo.
Kwa kumalizia tu ningependa kufahamu, wasanii wengi sana hawana wanasheria. Wamekuwa tu akifika kwenye ofisi mtu anagonga. Siku hizi wanaandika sana zile barua za milioni 300, milioni mia ngapi. Msanii ili aweze kuwa na mwanasheria, kuna vitu gani anatakiwa kuvifata pindi linapotokea tatizo lolote hili kama hili, mwanasheria ana act haraka zaidi kabla ya msanii?
Asante. Kimsingi kuwa na mwanasheria ni takwa ambalo sio tu wasanii pase, lakini watu wengi hawana amini wanasheria wa moja kwa moja. Na hili ni kosa kubwa ambalo linawagharimu watu wengi sana. Kwa sababu kumpata mwanasheria kuna namna mbili. Namna ya kwanza unaweza ukamretain. Retainership ni mkataba ama makubaliano ambayo sasa mimi nakuwa wewe ni mwanasheria wangu katika kazi zangu zote ama kitu chochote kabla sijafanya lazima nikushirikishe na wewe uingie. Lakini namna ya pili ni kumfuata mwanasheria katika ofisi zake kwa kila kazi ambayo na ulikuwa nayo. Kwa maana labda nataka kuingia mkataba, unampigia simu mwanasheria wako, ushamlipa engagement, consultation na kila kitu kulingana na sheria, kwa sababu pia watu wengi wasichokielewa kwamba mwanasheria anachaji gharama zake kulingana na sheria inavyomuongoza, sio discretion zake kutoka anapopajua yeye, ili kuepukana na kitu kinaitwa undercutting lakini na overcharging. Kwa hiyo kimsingi kumpata mwanasheria anatakiwa aende kwenye ofisi ya mwanasheria, akaombe appointment, akutane naye, aongee naye, wawe na mkataba wa kufanya hiyo kazi. Na hiyo itamsaidia katika vitu vingi sana, kwa sababu maisha yetu binafsi yanatawaliwa sana na sheria kwenye kila kitu. Tunapozungumzia mikataba, kuna mambo ya kuibiana kazi. Utamsikia mtu bwana, huyu kafanya sampling ya kazi, huyu kakopi kapaste, huyu kafanya nini, lakini kulikuwa na makubaliano tu madogo ambayo watu wangekubaliana, basi mambo mengi yangeenda vizuri. Kwa kimsingi uwezekano wa kumpata mwanasheria wa kuweza kufanya naye kazi upo. Na kama anaingia mkataba wa retainership, anakuwa anafanya kazi zako kwa mujibu wa makubaliano yenu. Na naamini mwanasheria wako pia anaweza akakushauri vizuri ni namna gani unaweza ukafanya naye kazi.
Okay, asante sana kwa muda wako. Naamini watu wameweza kujifunza kuhusiana na sheria, lakini kwa hichi kitu ambacho kimetokea kati ya Chino pamoja na Marioo.